Bana, jana kulikuwa na video moja ambayo ilikuwa inatembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa kijamii wa X ambayo ilikuwa uploaded na jamaa ambaye anajulikana kama Geoffrey Mosiria. Ikumbukwe kuwa Geoffrey Mosiria ni afisa mazingira ndani ya gatuzi la Nairobi. Sasa kuna tweet ambayo iliwekwa na mwanaharakati humu nchini ambaye anajulikana kama Boniface Mwangi ambaye alilalamikia hali ya mazingira katika maeneo ya Lang'ata, ambapo aliweka video na vile vile picha fulani akamtag afisa husika ambaye anajulikana kama Godfrey Mosiria kuhusiana na kisa kile.
Good morning, Mosiria. Najua napenda kwenda kila pahali pale kuna shida. Look at these guys. They work there. They dump here. There is no problem they want working here because lazima watu wakule. Lakini takataka kwa barabara, that should be a no-no. So Mosiria, this video is for you and you alone. This is Galleria, and I know people must eat. It's very important. But the guys who work here, they should be able to clean up after they cook. So now it's breakfast time. They're cooking for their people, well and good. I'm sure the food is lovely, but they're making this road a garbage point. So please have this fixed, Mr. Mosiria and whoever is responsible.
Sasa Godfrey Mosiria alichukua maafisa wake wakaelekea maeneo ya Lang'ata ambapo alipata nafasi murwa ya kuongea na wafanyabiashara katika sehemu zile, lakini kuna video moja ambayo ilivutia watu zaidi na ni video ambayo Godfrey Mosiria anajibizana na jamaa ambaye ana makao makuu katika sehemu zile.
Nairobi ya Kenya.
Kenya, Kenya gani? Kenya gani?
Wewe si Mkenya?
Kenya wapi? Mimi si Kenya, mimi si Kenya, mna ndio Kenya.
Eh.
Mimi sio Kenya.
Sawa, sisi ni wafanyikazi wa serikali kuu ya Kenya ya kaunti. Na tuko hapa na askari wetu kukuchukulia hatua kwa kuweka kitu kama hii kando ya barabara. Wewe unaona iko sawa?
Mtu wa Machako, tuheshimiane. Tuheshimiane. Kama umekula chakula mapema, sisi hatujakula chakula. Toka asubuhi hatujakula chakula.
Sawa.
Kama umekula chakula mapema, kama hujakula chakula mapema, sisi hatujakula chakula.
Patia huyo mtu chakula. Hapo nitamlipia kwanza akule ndio tuongee. We, patia chakula huko.
Toka asubuhi sisi hatujakula chakula mtu wa Machako. Sasa sawa? Tuheshimiane, tusimalize dunia juu ya tumbo yetu, si ndio?
Hapa ni wapi unajua?
Tumbo yetu tusimalize dunia mzima juu ya tumbo yetu, mtu wa Machako.
We, acha hiyo.
Sikiza ukweli, sikiza ukweli.
Acha mchezo, acha kunipointia kidole wewe.
Wewe unajua ni nini unaongea wewe?
Sikiza, tusimalize
Huyo mtu unajua anajifanya wazimu huyo.
Ama unajua
dunia juu ya tumbo yetu.
Hebu.
utakamatwa hapa saa hii, usilete upuzi hapa.
Sisi hatujakula chakula, nyinyi mnakula chakula, sisi hatujakula chakula.
Wewe hapa. Huyu ni mwenda wazimu, nini ameweka hapa? Huyu tunampeleka Mathare. Wewe. Oh, huyo tuitishe gari ya Mathare tupeleke Mathare huyu hapa.
Wewe. Toka hiyo video yako.
Wewe.
Kuna mwenye anafanya hiyo, toka.
Tuko na yetu hapa. Ama unataka yako? Sawa, unaweza rekodi yako, haina shida. Njooni wafanyabiashara wote hapa.
Sasa video hii ilipelekea wengi kumkebei na vile vile kumkosoa Mosiria kulingana na jinsi alivyomuongelesha yule jamaa ambaye alikuwa ametengeza kibanda pembezoni mwa barabara. Sasa jamaa yule ni kama alicharuka kuona Mosiria akimuuliza maswali kibao kuhusiana na ile hali ya jamaa yule kutengeneza kibanda pembezoni mwa barabara katika sehemu zile. Sasa wengi wameongelelea video ile na vile vile wakaoji sababu ambao zilipelekea Geoffrey Mosiria kumkebei jamaa yule na vile vile kumharas, yani ile hali ya kumvuruga kutoka sehemu zile ama sehemu husika. Kuna wengi ambao wameongelelea ishu hii na vile vile kumuongelesha jamaa ambaye anajulikana kama Eric Omondi kuingilia kati. Ikumbukwe ya kuwa Eric Omondi ni jamaa ambaye amewasaidia wengi, yani ni jamaa ambaye huwa anasema kuwa sisi kwa sisi, sasa ndio kauli mbiu yake, ambapo huwa anasaidia wale ambao wanahitaji usaidizi wa dharura. Sasa Eric Omondi ameridhia na kusema kuwa yuko tayari kumtengezea makao makuu jamaa yule ambaye alionekana katika video fulani akivurugwa na afisa wa mazingira ndani ya gatuzi la Nairobi ambaye anajulikana kama Geoffrey Mosiria. Sasa Geoffrey Mosiria na alikuwa anataja, anasema kuwa inaonekana kuwa jamaa yule alikuwa ni mwenda wazimu, lakini ukiangalia kwa uhalisia ama kwa undani unapata kama yule jamaa ni kama amevurugwa tu kiakili, yani yuko na msongo wa mawazo baada ya yeye kukosa makao makuu. Kwa hiyo nimekuwekea video ya jamaa huyu na Godfrey Mosiria pale ambapo alipofika katika gatuzi la Nairobi maeneo ya Lang'ata na kuwavuruga wale ambao walikuwa wametengeza vibanda pembezoni mwa barabara na vile vile kuongea na wafanyabiashara ambao wanahusika sehemu zile.
Ambapo Geoffrey Mosiria aliwashtumu kwa kutupa takataka katika sehemu zile. Kwa hiyo nimekuwekea video hii ndio angalau upate kujua hali halisi ama ujiamulie mwenyewe, kwa maana kuna wengine ambao wanasema kuwa Geoffrey Mosiria yuko tu sawa zaidi kwa ajili alikuwa anawajibika kikazi, na unajua mtu akiamua kuwajibika kikazi kuna wengi ambao watajihisi ya kuwa wamekerwa. Kwa hiyo utaniambia unajihisije kutokana na video hii na hatua ambayo imechukuliwa na Eric Omondi kumsaidia jamaa yule ambaye inaonekana kuwa ana makao makuu. Lakini pia ningependa kukujuza ya kuwa Habari 254 wanapeana space ama nafasi ya watu kufanya podcast. Tuko katika maeneo ya Eastlands, maarufu kama Eastlands, sehemu za Greenspan, na vile vile tuko katika maeneo ya Inako Umoja. Kwa hiyo kwa wale ambao wako sehemu za Nasra, Buruburu, Kayole, Umoja, Inako, Greenspan na vile vile Jacaranda na maeneo ya Utawala pia na Donholm. Mnaweza nipigia simu kwa wale ambao wanataka kufanya content creation ama wanataka space mahala wanaweza fanyia podcast, na vile vile kwa wale ambao wanataka kufanya video reaction. Kwa hiyo tutakushutia video alafu tutakufanyia editing, alafu baadaye tutaongelelea malipo baadaye. Kwa hiyo usisahau kutupigia simu. Nambari zetu za simu ni 0704 000 104, 0704 000 104. Hii ni sauti ya mjomba, niite Fazulu wa Habari 254. Na vile vile ukiwa magetoni, vijiweni na vijijini kule, usisahau kuwajuza wana kuhusiana na channel tatu ambazo zinakuwa kwa kasi zaidi. Ukiwa kule Uarabuni wanasema talata kumaanisha tatu. Habari 254, Bonga Tube na Uswazi Podcast. Shukran jidan, marhab Habib, tunawapenda zaidi.
Mimi naitwa Mosiria, mimi nimesimamia mazingira Nairobi.
Nairobi ya wapi?
Nairobi ya Kenya.
Kenya, Kenya gani? Kenya gani?
Wewe si Mkenya?
Kenya ya wapi? Mimi si Kenya, mimi si Kenya, mimi ndo Kenya. Mimi sio Kenya.
Sawa, sisi ni wafanyikazi wa serikali kuu ya Kenya ya kaunti. Na tuko hapa na askari wetu kukuchukulia hatua kwa kuweka kitu kama hii kando ya barabara. Wewe unaona iko sawa?
Mtu wa Machako, tuheshimiane. Tuheshimiane. Kama umekula chakula mapema, sisi hatujakula chakula. Toka asubuhi hatujakula chakula.
Sawa.
Kama umekula chakula mapema, kama hujakula chakula mapema, sisi hatujakula chakula.
Patia huyu mtu chakula. Hapo nitamlipia kwanza akule ndio tuongee. We, patia chakula huko.
Toka asubuhi sisi hatujakula chakula mtu wa Machako. Sasa sawa? Tuheshimiane, tusimalize dunia juu ya tumbo yetu, si ndio?
Hapa ni wapi unajua?
Tumbo yetu tusimalize dunia mzima juu ya tumbo yetu, mtu wa Machako.
We, acha hiyo.
Sikiza ukweli, sikiza ukweli.
Acha mchezo, acha kunipointia kidole wewe.
Wewe unajua ni nini unaongea wewe?
Sikiza.
Huyu mtu unajua anajifanya wazimu huyu.
Tusimalize dunia juu ya tumbo yetu.
Kama unajua utakamatwa hapa saa hii, usilete
Hebu.
Sisi hatujakula chakula, nyinyi mnakula chakula, sisi hatujakula chakula.
upuzi hapa.
Wewe hapa. Huyu ni mwenda wazimu, nini ameweka hapa? Huyu tunampeleka Mathare. Wewe. Huyo tuitishe gari ya Mathare tupeleke Mathare huyu hapa.
Wewe. Toka video yako.
Wewe.